Mungu peke yake ndio mwenye majibu mazuri. Mungu peke yake ndio anatosha. Mungu peke yake ndiye rafiki wa kweli. Mungu asiyebadilika. Mzazi wako aliyekuzaa anaweza kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na kwamba mama yako alienda reba akakuzaa kwa uchungu, lakini itafikia wakati anabadilika. Unabaki kujiuliza, hivi ndio mama alinizaa mimi ni mwanae au ni mama, yani au aliniba hospitali? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ukae ujiulize ulize na sasa hivi Mungu ameleta wokovu wa bure? Tafuta Mungu, mweke Mungu ndiye rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nina imani kwamba hapa duniani tutaondoka kila mtu kwa wakati wake. Mimi sitaondoka na mtumishi Nicholas, yeye anamtafuta Mungu kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kinachotakiwa niwekeze kwa watoto wangu tu. Nao ili nikija kuondoka na wao pia wao wamesimama kwenye kweli katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda sana bibi yangu kwa sababu hata anakwenda mwanangu wa kwanza anaendaga na bibi yake kwa ni mwana praise. Anampenda sana Mungu vivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hivi hivi ndivyo ninavyolia kwa ajili ya uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo acha kuangalia wanadamu. Kuna wakati na saa. Tamani kuishi maisha ya kiroho. Tamani uishi maisha ya kiroho ili watoto wako waige mfano kwamba mama yangu alikuwa akiishi njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.